Na mkaa ndio nishati zinazotumiwa zaidi na Watanzania katika shughuli za nyumbani ikiwemo kupikia chakula kwa ajili ya familia. Hata hivyo, nishati hizo zimekuwa ni chanzo kikubwa cha uharibifu wa mazingira ikiwemo ukataji wa miti na matatizo ya kiafya kwa watumiaji ambao wengi wao ni wanawake waishio vijijini. Ripoti ya hali ya upatikanaji wa nishati Tanzania bara ya mwaka 2016 iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS na Wakala wa Nishati Vijijini REA inaeleza kuwa asilimia 71.2 ya kaya za Tanzania bara zinatumia kuni kama chanzo cha nishati ya kupikia, huku asilimia 37.9 zinatumia mkaa. Hiyo ni sawa na kusema kuwa zaidi ya nusu ya kaya za Tanzania bara zinategemea kuni kwa ajili ya kupikia nyumbani, jambo linalozidi kuziweka katika hatari ya kupata matatizo ya kiafya ikiwemo yale yanayotokana na mfumo wa upumuaji. Daktari Francis Mire kutoka katika hospitali ya Olturmeti ya mkoani Arusha anasema moshi unaotokana na kuni na mkaa unaweza kusababisha kansa ya mapafu na ugonjwa wa kifua kikuu.
Moshi ule unaozalishwa unaotoka kwenye kuni au mkaa unapoingia kwenye mfumo wa upumuaji unasababisha kwamba uzalishwaji wa seli unabadilika kutoka zile seli za kawaida za mwili zinazozalishwa na kuzalishwa seli ambazo ni tofauti, ambazo hizi seli zitaendelea kukua, lakini mwisho wa siku zinaweza zikapelekea matatizo mengine kama kansa. Kwa hiyo jinsi unavyoendelea kutumia zile kuni na mkaa nyumbani, unapovuta ule moshi unaweza kusababishia matatizo baada ya muda, na matatizo kama haya hatuwezi kuyaona kwa muda wa karibu, yanaweza ikachukua miaka mingi, miaka 10, 15. Lakini pia tuangalie kwenye macho. Moshi unapoingia kwenye macho unasababisha macho yanawasha, na jinsi unavyoendelea kusugua macho ndivyo unavyozidi kuharibu ile sehemu ambayo inakusaidia wewe kuona, na jinsi unavyosugua mwisho wa siku utakuja kukuta kwamba unakuja kukosa uwezo wa kuona vizuri.
Pamoja na matumizi ya kiwango hicho cha kuni na mkaa, wapo baadhi ya wanawake katika mkoa wa Arusha ambao wamegundua siri na kugeukia nishati safi na salama ya kupikia ya biogas ambayo ni mlinzi wa afya zao na familia. Biogas ni nishati ya kupikia, kutoa mwanga na uzalishaji viwandani inayotokana na mabaki ya mimea na vinyesi vya wanyama. Mabaki hayo hukusanywa na kuweka katika eneo maalumu kabla ya kuchakatwa na kutumika kuzalishia nishati hiyo katika mtambo maalumu wa biogas kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Kinyesi maarufu kwa kuzalisha biogas kwa mujibu wa kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini CAMARTEC cha mkoani Arusha ni pamoja na cha ng'ombe, nguruwe, kuku, binadamu na mbuzi. Lakini kinachotumika zaidi ni cha nguruwe na ng'ombe kwa sababu kinyesi hicho kina virutubisho vingi vya kuzalisha nishati hiyo. Anaifuata mfugaji wa ng'ombe na mkazi wa kijiji cha Ekenywa kata ya Olturmeti mkoani humo ni miongoni mwa wanawake waliohamasika kutumia biogas na kuachana na matumizi ya kuni na mkaa. Amekuwa akitumia nishati hiyo kwa mwaka wa tatu sasa, jambo lililomsaidia kupunguza gharama za kununua kuni, lakini kuepuka madhara ya kiafya ambayo alikuwa anapata hapo awali kabla hajaanza kutumia biogas.
Ninasema hali nzuri kwanza kiafya, kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunatumia muda mwingi kwenda kubeba kuni, unachoka kama mama, unakosa muda wa kupumzika, lakini pia wakati wa kupika unakuwa wakati mwingine na mafua, wakati mwingine unakuwa na macho kuwa mekundu. Lakini tangu niwe na nishati na mtambo huu wa biogas, kwa kweli imenikomboa kwa hali ambayo ni nzuri sana, ninasubutu kusema. Na ninasema tu pia kwamba kiafya pia ni wakati wa nyuma tulikuwa tukitumia muda mwingi kusugua masufuria, masufuria yanakuwa meusi, lakini tangu nimekuwa na mtambo huu masufuria yangu yamekuwa ni meupe, na wakati wa kuviosha vyombo sufuria hizo unakuwa ni muda mfupi tofauti na kipindi ambacho nilikuwa nikitumia kuni au mkaa. Mkaa pia wakati mwingine unakuwa na ile harufu yake kila wakati unapopikia, katika hali ya kiafya inaweza ikakusababishia pia kifua.
Ufugaji wa ng'ombe na nguruwe kwa wakazi wa kijiji hicho umekuwa kichocheo cha wao kuchangamkia fursa ya matumizi ya biogas ambayo ni safi na salama. Kwa Christina Godbless wa kijiji hicho, anasema biogas imemsaidia kuondokana na tatizo la kukohoa mara kwa mara ambalo alikuwa akilipata wakati akitumia kuni.
Kwanza wakati natumia kuni mara zote kuna kukohoa, ule moshi unakuingia, na tunavyojua kwamba ukitumia kuni, ziko kuni zingine ni sumu.
Automatically unapovuta ule moshi ni sumu inakuingia mwilini. Kwa hiyo kwa sababu biogas haina moshi wala haina kemikali yoyote ile, biogas imeniepusha na magonjwa ya kifua, kukohoa, harufu za zingine. Ukiingia kwenye kuni unakuwa na harufu ya moshi siku nzima, lakini ukipika kwenye biogas unaweza ukapika hata umevaa nguo yako nzuri, hakuna shida kabisa.
Mama huyo anaishi na familia ya watu watano, anasema mbali na faida za kiafya, nishati hiyo imempunguzia gharama na muda ambao alikuwa anatumia kutafuta kuni. Lakini pia imeimarisha uhusiano na familia yake kwa sababu anapata muda mzuri wa kukaa na mumewe na watoto wake na kufanya shughuli nyingine za maendeleo. Licha ya umuhimu wa nishati hiyo kiafya, wapo baadhi ya wanawake ambao hawawezi kutumia biogas kutokana na kushindwa kumudu gharama za kufunga mitambo na kukosa malighafi za kinyesi kinachotokana na mifugo. Pia ukosefu wa kipato huchangia kwa wanawake hao kuikosa biogas, hivyo hulazimika kuokota kuni porini, jambo linalowaweka katika hatari ya kufanyiwa unyanyasaji wa kijinsia ikiwemo kuvamiwa na wahalifu.
Sisi hatutumii mtambo wa biogas kwa sababu kwanza ni ghali, hatuna uwezo. Alafu pia kama unavyoelewa biogas kuna yani inahitaji gharama kwa ujumla. Alafu pia inahitaji uwe labda na mifugo we. Kwa hiyo sisi hatuna vile. Kwa hiyo
Mhandisi wa nishati ya biogas kutoka kituo cha zana za kilimo na teknolojia vijijini CAMARTEC jijini Arusha, Nicholas Mwakisambwe, amesema kuwa wanaendelea kuhamasisha matumizi ya nishati hiyo ili kuwafikia watu wengi, hata wale wenye kipato cha chini.
Ili kuamsha uelewa, mara nyingi tumekuwa tukifanya mafunzo mbalimbali sehemu mbalimbali za nchi kuwaeleza umuhimu wa hii nishati, lakini vile vile kuwaeleza vile vile ina faida gani kimazingira, kwa sababu mwamko umekuwa mdogo lakini kwa kipindi cha nyuma, lakini saa hizi mwamko umekuwa mwingi kutokana na serikali ambavyo imekuwa ikiingilia kati na kuweza kusaidia.
CAMARTEC ambayo imekuwa ikichagiza matumizi ya biogas nchini Tanzania imefanikiwa kufunga mitambo zaidi ya 12,000 kwenye kaya, shule na taasisi mbalimbali na kutoa mafunzo kwa mafundi 500 wanaotoa huduma kwa wananchi nchi nzima. Mtaalamu huyo wa biogas amesema ufungaji wa mitambo ya biogas hutegemea zaidi ukubwa wa kaya, taasisi, upatikanaji wa vifaa na malighafi na eneo alilopo mtu ama taasisi. Mathalan, mtambo mdogo wa lita za ujazo 6 ambao unafaa familia yenye watu 4 unafungiwa kwa gharama ya shilingi milioni 1.8 hadi milioni 2. Mtambo wa lita za ujazo 9 ambao ni mahususi kwa familia ya watu 5 hadi 8, gharama zake ni shilingi milioni 2.2 hadi milioni 2.7, na mtambo wa lita za ujazo 13 kwa kaya yenye watu 9 hadi 15 ni shilingi milioni 2.8 hadi milioni 3. Aidha, Mwakisambwe amesema gharama hizo hujumuisha malighafi na vifaa vyote vinavyohitajika pamoja na elimu ya jinsi ya kutumia kwa usahihi mtambo wa biogas. Kutokana na ukweli kuwa upatikanaji wa nishati safi na salama ni jambo muhimu kwa maendeleo ya wanawake nchini, baadhi ya wadau ukiwemo mtandao wa jinsia na nishati endelevu Tanzania TANCEN wanaendelea kuwasaidia wanawake kupata nishati hiyo kwa gharama nafuu.
Sisi kazi yetu kubwa ni kutoa elimu, lakini vile vile sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba teknolojia zinajulikana, kwa sababu sisi tunafahamu ya kwamba sio kwamba hakuna suluhisho, suluhisho lipo na suluhisho lipo katika bei zote. Nikimaanisha bei zote, ninamaanisha kwamba teknolojia zipo kuanzia za bei ya chini kabisa mpaka zile za bei ya juu kabisa, kutokana na vipato mbalimbali vya watu tofauti tofauti. Mtu anaweza akapata solution ya hili tatizo. Lakini vile vile sisi tunafanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba hizi teknolojia zinawafikia watu. Tunafanya kazi na serikali, lakini vile vile tunafanya kazi na wadau wa sekta binafsi ambao ni watengenezaji kwa mfano wa haya majiko, kuhakikisha kwamba hizi teknolojia zinawafikia watu katika vijiji na vile vile hata mijini.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani, wakati akiwasilisha bajeti ya wizara yake kwa mwaka 2020-2021, alisema serikali itaendelea kushirikiana na wawekezaji binafsi wanaowekeza kwenye nishati jadidifu ikiwemo biogas kufikisha nishati hiyo kwa wadau wengi hasa maeneo ya vijijini. Huenda msukumo wa serikali pamoja na wadau wa nishati jadidifu utasaidia kuwapatia wanawake nishati safi ya kupikia itakayohakikishia mustakabali mzuri wa maisha yao. Imani Henrik, Mlimani TV, Elimu Kwanza.